Sayyiduna Uthman ibn Affan anatuambia maulama alikuwa ameghilibiwa na tasbih. Unajua watu wanatofautiana katika taalluk, mafungamano na hizi adhkar. Kuna baadhi utaona kwa wingi wanaleta la ilaha illa Allah, wengine wanapenda sana Allahu akbar, wengine wanapenda sana alhamdulillah. Watu wanatofautiana. Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu anatuambia maulama alikuwa akizungumza na mtu, kile kiwango cha kusikiza jawabu, kile kiwango ambacho yeye hazungumzi, asubiri majawabu, anasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, hapotezi wakati. Na hii ndio ilikuwa dhikri ambayo kwamba imemghilibu Sayyiduna Abu Bakr, tahlil, la ilaha illa Allah, kileta kwa wingi. Ama Sayyiduna Umar, nazungumzia khulafa wanne. Ama Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, yeye alikuwa ameghilibiwa na takbir, Allahu akbar, Allahu akbar, alikuwa akileta kwa wingi. Sayyiduna Uthman tasbih, subhanallah, subhanallah. Na Sayyiduna Ali alikuwa ameghilibiwa na tahmid, alhamdulillah, alhamdulillah. Sasa utaona zile albaqiyatu salihat, hizi zinaitwa albaqiyatu salihat, zimekusanyika katika makhulafa wanne: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Hizi ndo zinaitwa albaqiyatu as-salihat. Subhanallah Sayyidina Uthman, walhamdulillah Sayyidina Ali, wala ilaha illa Allah Sayyidina Abu Bakar, wallahu akbar Sayyidina Umar radiyallahu anhum wa ardahum.